Tukirejea hapa na kile ambacho amekizungumza Jamhuri Kihwelo Julio kuhusiana na klabu ya soka ya Simba na mwenendo wa klabu hiyo, huku akiweka wazi na bayana kwamba tatizo kubwa la klabu ya soka ya Simba wala si Murtaza Mangungu, bali wengi hujificha hapo, lakini tatizo kubwa lipo kwa upande wa Mohamed Dewji. Hivyo kama vipi hawezi kuondoka na waachie klabu yao ili nao washangilie kama ambavyo wengine wanashangilia. Na Simba ni rahisi sana kuiongoza, kwani kwa sasa wanajikaanga kwa mafuta yao wenyewe. Nimeweka nukta. Nadhani nimezungumza vizuri sana.
Umeweka nukta.
Vizuri sana, nimemnukuu kile ambacho amekizungumza wakati akifanyiwa mahojiano na kituo fulani hivi cha redio.
Nilimsikiliza na nilimfuatilia vizuri Jamhuri Kihwelo Julio,
Julio yeye amesema kama mnamchukia mchukieni. Ameweka wazi kabisa, kama mnamchukia mchukieni.
kocha wa zamani wa Simba, alafu shabiki mkubwa wa Simba. Hivyo ni mshabiki au mwanachama
Shabiki mkubwa yule sasa nadhani ni mwanachama kwa sababu wao ni wakati ule akiwa kwenye benchi la ufundi na King Kibadeni Mputa, wakati Yanga wakati Simba inarejesha zile goli tatu, mapovu yalimtoka kweli kweli. Anaambiwa na King Kibadeni, tulia bwana, tulia tufanye mambo hapa.
Walifungwa mabao matatu kipindi cha kwanza.
Wakarejesha yote.
Wakaja kufungwa mabao matatu kipindi cha pili. Nakumbuka ilikuwa 2013.
Noma sana ilikuwa hiyo.
Sasa ile siku ile mechi inachezwa na sisi tulikuwa tuna mechi yetu sehemu.
Achana na mechi yako Alex, utanidanganya.
Sana kudanganya tena nakwambia.
Wewe
Unajua mimi kwa mchezaji
utasema ulifunga goli 5 wewe. Utasema ulifunga goli 5.
Mimi nilikuwa noma.
Sasa
Lakini kwenye ambacho amekizungumza Jamhuri Kihwelo Julio Pereira, ametaja mambo mengi, amesema mambo mengi. Lakini kubwa ni ile issue ya
tatizo ni Mo.
tatizo ni Mo na viongozi wa upande wa Mo.
Kwa upande wa Mo. Huku kwa Mangungu huku wanajifichia tu huku.
Ameona hakuna shida.
Lakini shida kubwa ndani ya club kwa mujibu, sasa tunajua hapa kwa mujibu wa Jamhuri Kihwelo Julio, si tatizo kubwa la klabu ya ni Mo Dewji na viongozi wake.
Lakini
Yaani Mo Dewji Mohamed Dewji na viongozi wake ndio shida. Upande wa mwekezaji ndio tatizo.
Kwanza kabisa watu waelewe Mo Dewji sio kiongozi wa Simba. Hana wadhifa wowote ndani ya Simba. Lakini yeye anatajwa kama mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye amechagua watu ama viongozi mbalimbali kuingia kwenye klabu ya Simba kumwakilisha.